Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele yenu ni wawakilishi wa Yadul Ulya ambao ni chama kilibuniwa 2023 in October, na chini yake ni ulinzi wa Mama Madina Mumin akisaidiwa na Ustadha Farida Ramadhan. Na asas na lengo ya chama hiki cha Yadul Ulya kilibuniwa ili kije kilete umoja ndani ya eneo la Mombasa ya vyama vyote vya dawa ndani ya Mombasa. Na alhamdulillah kuna vyama zaidi ya 70 ambavyo vimejisajili katika hii umbrella group ya Yadul Ulya. Na alhamdulillah tumejaribu kuviangalia hivi vyama kwa ukaribu sana. Ni vyama ambavyo vinafanya khudma tofauti tofauti ndani ya nini? Ndani ya eneo la Mombasa. Kuna wale ambao wanasaidia maskini, kuna wale ambao wanasaidia wajane, kuna wale ambao wanasaidia wagonjwa. Vyama vyote alhamdulillah vinafanya kazi nzuri ndani ya jamii. Na hii kazi sote tutakubaliana tungependa iendelee kwa muda na isipate challenge yoyote. Kwa sasa ukiangalia kwa ukaribu, zile changamoto ambazo wanapata ni mambo na kifedha. Kwa hivyo Yadul Ulya imeona kwa sababu hili ni changamoto, tutasaidia vipi hivi vyama vya dawa ili viweze kujibawan wenyewe na viweze kufanya mikakati zao na shughuli zao za dawa bila kupata kasoro zozote ama kupata changamoto zozote. Basi kwa sababu ya hivyo, solution tulopata ndani ya Yadul Ulya ni come up with empowerment program ili kuweza kuwasaidia hawa kina mama kujiinua, ambapo watapata miradi tofauti tofauti na wakimaliza kulipa watapewa miradi mengine. Kumaanisha kukiwa na ile nidhamu ya kulipa wako, na wakimaliza kulipa wako tayari kuchukua nini? Kuchukua mradi mwingine. Kwa Kiingereza tutaita ni revolving fund method of empowerment. So inshallah tutakuwa na fundraising yetu tarehe 15 ambayo itakuwa ni Jumamosi, Serani Grounds, kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6:30, na nyote mnaalikwa inshallah. Kwa maelezo zaidi kuna namba za simu zetu tumeweka hapo inshallah chini, na kwa wale ambao watataka details inshallah mtawasiliana kupitia hiyo namba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sherehe yetu ina sehemu ya wanawake na ina sehemu ya wanaume wote. Japokuwa vyama ni vya kina mama va dawa, lakini wote tumealika maimam, tumealika mashekh, wote inshallah watashuhudia hafla hii, na tunaomba nyote wanamji wa Mombasa mjitolee kwa wingi ili tuweze kumuinua mama na tuweze kuinua dawa na mupate, itakuwa ni sadaka jari, kwa sababu tunatafuta seed capital ambayo ni cash wakf ya kuendelesha mbele hizi shughuli za dawa ndani ya Mombasa. Sherehe yetu pia mbali na wana group wa kina mama wa groups zote hizo 70, mashekhe na maimam, pia tutakuwa na wale well wishers na sponsors wetu, donors ambao wamekuwa wakishiriki sana katika mikakati ya dawa ndani ya Mombasa, na wengine wote inshallah mnakaribishwa ili tushirikiane katika kheri hii. Hakika tukiangalia miaka 30 iliyopita tumekuwa tukifanya dawa kwa zile njia ambazo tunazifahamu sisi, lakini idara imekaa chini ya Yadul Ulya ikatilia kwa umaanani namna kuboresha hizi shughuli za dawa. Pengine tukisema dawa ni nini? Ni groups ambazo zimekusanyana ili kusaidia jamii kwa njia moja ama nyingine, ili kuleta manufaa katika jamii na ili kufanya kheri katika jamii na ili kuondoa nini? Kuondoa zile suffering ndani ya jamii zetu. Kwa hivyo hizi groups zote za kina mama kutoka maeneo tofauti tofauti, wengine wanatoka Likoni, wengine wanatoka Mwagongo, wengine wanatoka Kisauni, wengine wanatoka Bamburi, wengine wanatoka hapa hapa Old Town, Majengo, Mvita. Hivi vyama vyote vya kina mama katika kila eneo wamewakilisha kufanya huduma za khairat ndani ya jamii zetu. Kwa hivyo hatuna budi inshallah kuwaunga na kuwasaidia wapate miradi ili waweze kujibawan, shughuli hizi ziweze kuendelea. Hizi groups zote tunataka ziwe sustainable na tunataka pia ziwe na good financial muscles ili ziweze kuendelea na miradi yao bila changamoto za kifedha.
Okay, ngojea, umesema groups peke yake ndio zinafaa kuwa hapo ama watu wote?
Watu wote tunawalika.
Na wale ambao tumealikwa kama sisi tukija tutanufaika vipi mbali na hizi groups?
Naam, swali zuri. Hizi groups ziko ndani ya mitaa na mitaa ndo tunaishi sisi jamii, na sisi jamii ndo tuko na shida nyingi. Wakati mwingine utakuta kuna shida ya fees, mtoto anatafutiliwa, ama yatima kijana kununuliwa uniform, Ama mjane pengine hana chakula. Ikiwa wewe unaishi ndani ya jamii ile, kuja kwako itakuwa umepata faida kubwa sana kuelewa kuwa naam, chini ya uongozi wa Yadul Ulya kuna vyama ambavyo khas vinahusika na mambo na nini, kulipa fees ama chakula ama kumwangalia mjane. Hayo ndo manufaa makubwa utapata. Vile vile pia kwa maimamu wetu, tunajua na misikiti yetu shida zikipatikana nyingi tunakimbia kwa maimamu ama ndani ya msikiti. Imamu yule atakuwa amechanuka akipata information kuwa kuna groups za kina mama ambazo zinasaidia na jamii kwa nyanja tofauti tofauti, kama vile katika kumsaidia yatima, kupatiana chakula kwa wajane ambao wengi wao hawana wanaume na wanapata tabu kuweka chakula mezani, na huduma nyingine tofauti tofauti nilizozitaja.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.